Your boy ACCRAM ASUU. Once again leo tumekuja na content mpya ambayo content hii ningependa kwamba you follow up the rules and regulations na ujue ni jinsi gani ya kusubscribe kwa YouTube channel ya mtu ambaye unampenda, ambao kwamba most of the people are failing to do it. Most of the people wanashindwa ni jinsi gani wanaweza subscribe kwa YouTube channel hapo ya mtu ambaye wanampenda, wa mtu ambaye wanataka kumpa support. Kwa hiyo leo ningependa kwamba ufuatilie step by step from A to Z ya hii instructions ili uweze kujua ni jinsi gani unaweza mpa support mtu unayempenda kwa YouTube channel. Katika Facebook page wananiita Accram Athman Asuu, Instagram unaweza ni check kama Akram_Athman Asuu, Telegram pia niko Accram Athman Asuu. Ukija YouTube natumia tu ACCRAM ASUU. So don't hesitate to support, to show some love, share my content, share my videos, comments on the link on the comment box below. Now we are good to go. So let's jump to the video and you'll see on how to subscribe on a YouTube channel kwa mtu ambaye unampenda. Mtu anakutumia link kwa WhatsApp ama kwa Messenger, ama hata link inaweza tumwa kwa group yoyote ya Facebook, vitu kama hivyo. So usipate shida, utakuja tu kwa neno kama ni Messenger umetumiwa, mtu amekutumia kwa Messenger. Maana nimepata maswali mengi sana, ni jinsi gani mtu anaweza kusubscribe, mbona umenitumia nini hino, mbona sijui nitasubscribe vipi? Usipate shida, unakuja kwa Messenger yako, utaifungua ile Messenger. Ukishafungua ile Messenger utaiona ile link, utaona ile link kama ino mfano. Unaona kama ino video nilitumia mtu. So ino video utaibonyeza tu, usipate shida, unaibonyeza ta. Ukishaibonyeza itakupeleka YouTube. Unaona, ikishakupeleka YouTube utangoja ifunguke vizuri. Alafu unaona hichi kidude hapa juu, hichi kidude cha round hapa juu, sorry, hichi kidude cha round hapa juu, hichi kama kiji round hichi utakibonyeza namna hii. Ukishakibonyeza utaangalia lile jina ambalo umelipata kule kwa Messenger, utaliandika hapa juu hapa namna hii. Utabonyeza, utaandika ACCRAM ASUU namna hii. Ukishalibonyeza utakuja hapa chini, unaona hichi kimviringo cha hapa chini, hichi nacho utakibonyeza namna hii ta. Ukishakibonyeza itajifungua zile video zote ambazo nimeweka kwa YouTube, utaziona zote namna hii. Okay, kwa mfano tuseme jina jingine, tuseme kama Omar Katana. Okay, unapata kwamba tuseme mfano kama Kisamo Comedy. Unaona imekuja, ndio hii hapa jina lake limekuja Kisamo Comedy. So utalibonyeza lile jina, ukilibonyeza itakimbia itakimbia, alafu itajifungua. So ikijifungua namna ile, mfano kama hii sasa Kisamo Comedy, unaona ikijifungua namna ile, unaliona ile neno subscribe, ili neno hapa juu subscribe limeandikwa subscribe. Naona unaliona limeandikwa sana sana, limeandikwa na maandishi mekundu ili neno. Sasa ili neno ndio utalibonyeza namna hii. Ukishalibonyeza litakuletea alama ya kengele. Ile kengele, unaona hii kengele hii, alama kengele, utaibonyeza hii alama kengele namna hii. Alafu ukiibonyeza italeta kengele tatu. Unaona hizi kengele tatu? Sasa hizi kengele tatu utabonyeza hii kengele ya juu hapa, ya juu kabisa, ino ya juu namna hii. Namna hii utabonyeza ta. Ukishaibonyeza utakuwa umemaliza kila kitu. So wakati wowote mtu anapokutumia link kama hivyo, hizo ndo njia ama taratibu ambazo utatumia. So ino kengele kwa nini tunaibonyeza? Tunaibonyeza hii kengele kwa sababu wakati wowote kama yule mtu unayempenda umemsubscribe alafu umebonyeza na hii kengele, akisema anatoa video yoyote mpya, wewe utapata notification kwa simu yako kama vile message imeingia, unaona kwamba huyu jamaa ametoa video mpya. So inakuwa rahisi wewe kuitazama ile video.
Unaona? So hizo ndo simple step ambazo unaweza fanya. Ama kwa njia nyingine, mfano yani ile link imetumwa kwa Facebook, kitu kama hiyo. Utaingia Facebook, utakuja kwa Facebook, utafungua Facebook yako, alafu kisha ingia Facebook, unakuja unaangalia hapo, mfano group gani pengine imetumwa kwa group kama hino hapo, unaona? So utaiangalia ile link ilipotumwa ni wapi. So mfano kama hii, unaona kama hii link ilitumwa kwa nini ino kwa Facebook. I mean ni yangu nilituma kwa Facebook, kwa group ya Facebook. So utaibonyeza tu namna hii. Ukishaibonyeza itajifungua namna hii, utangoja ijifungue taratibu. Ikishajifungua itakuletea namna hii. Unaona, ikileta namna hii, neno subscribe naona pia hapo unaliona, ndio ile hapa chini limeandikwa na maandishi mekundu. Most of the time linaandikwa na maandishi mekundu, so utalibonyeza ta. So kwa njia hino most of the time yani itakwambia sign in. Sasa hapa ndo watu wengi wanafeli na hapa ndo watu wengi wanakosa kutupa support sisi kama wasanii ama sisi kama I mean entertainers wao. Usipate shida, ili neno sign in sana sana linatumika na watu wenye email addresses. So kwa wewe ambaye huna email address usipate shida. Kwa wale wenye email address anajua ku sign in ni nini, ata sign in, atabonyeza ile neno sign in, na akishalibonyeza ile neno sign in anajua jinsi gani ya ku sign in. Kwa wewe ambaye hujui maana ku sign in usipate shida, wewe soma tu, soma ili neno, ili jina la ule mtu ambaye unamtaka. Kama mfano hino hapa ACCRAM ASUU. Hii ACCRAM ASUU lishike vizuri, hizo herufi zishike vizuri, alafu utatoka hapa uende zako direct kwa YouTube. Unaona, ukija kwa YouTube namna hii, ukija kwa YouTube utangoja ifunguke. Ikishafunguka namna hii, si unaona imejifungua. So inakuwa rahisi wewe kujua ni jinsi gani unaweza kusubscribe, ambayo itakuwa inakusaidia kumpa support yule mtu unayemtaka ama yule mtu unayempenda. So ikishakuja kwa YouTube huku utaliona neno la subscribe tena ndio ile pale imekuja, utalibonyeza kama ile step ya kwanza nilivyokueleza, unalibonyeza litaleta kengele moja. Ile kengele ukiibonyeza litaleta kengele tatu, utabonyeza kengele ya juu. Hapo nafikiri utakuwa umepata njia rahisi ya kumpa support mtu unayempenda, na utakuta kwamba anasonga mbele kulingana na vile unavyotaka. So guys, keep it locked, na mtuzidi kutupa support, muzidi kutupa upendo. Mimi nipo kwa ajili yenu, na every day I promise to give you different kind of contents, different kind of comedies, different kind of interviews and lots of videos. So it's you to follow up with me on my pages, Instagram pages, Facebook pages, kwa majina nilikuelezea, na we are good to go. Na this time niko na video naiandaa, itakuja hopefully soon. So it's you to keep it locked na ubonyeze alama ya kengele ili usipitwe na hiyo video niki release. Bana, mimi nawapenda sana.
Nyuma ya kamera ni Danson aka Rough Rider kwa Facebook.
In short ni kwamba just subscribe to my YouTube channel, like my contents, share my videos, and we're good to go.